Sisi kama wachezaji nafikiri na timu tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Nafikiri moja kati ya michezo ambayo mnaisubiri kwa msimu mzima. Lengo la kila timu ni kushinda vikombe. So huwezi kushinda kikombe kama huwezi kushinda nusu finali. So naamini tuko tayari kwa ajili ya kushinda nusu finali, tutaenda kwenye final.
Maswali kwa Himidi?
Kwa majina naitwa Ramadhani Kamote kutoka Afya FM ni Afya Digital. Kama ulivyotangulia kusema ya kwamba ni mechi ngumu ambayo mnahitaji kushinda ili muweze kushinda mataji. Sasa swali langu ni kwamba hali ikoje huko kambini kuweza kuelekea huu mchezo, kwa sababu tunafahamu ni mchezo muhimu na ni mchezo muhimu zaidi kwenu ili kuweza kuweka historia ya kuchukua CRDB Bank.
Kama nilivyosema mwanzo, wachezaji wote wako tayari na ni mchezo ambao wanausubiri kwa hamu. Nafikiri mental wachezaji wote wako sawa na wapo tayari kwa ajili ya kucheza huo mchezo. So kitu cha muhimu zaidi ni kuwa tayari na kesho kwenda kuapproach mchezo vizuri ili tuweze kuanza in a positive way kuweza kushinda mchezo.
Swali lingine? Shindano linaitwa CRDB Bank Federation Cup. Maana kuna watu wameshtuka hapa kusikia watachukua CRDB. Swali lingine?
Midi, Azam ni moja kati ya timu zile tatu kubwa sana Tanzania. Mara nyingi watu wana imani sana na nyinyi, lakini unapofika uwanjani, hasa katika mechi hizi mbili za Yanga na Azam, mara nyingi huwa mnashindwa. Huwa mnashindiwa wapi? Wapi wanawazidi?
Mwaka huu tumecheza mechi tatu. Nafikiri mbili ziliisha dakika 90 kwa draw, moja tu ambayo tulipoteza dakika 90 kwa tofauti ya goli moja. Kwa hiyo kusema tunashindwa maana yake itakuwa tu tumefungwa mechi zote tatu. So sidhani kama kuna kushindwa, ila tunapoenda kucheza sasa michezo inayoamua kama ya nusu finali au quarter final na nini inahitaji mshindi mmoja. So ikitokea sisi tumeshinda ni sawa, ikitokea umeshinda ni sawa, lakini niwahakikishieni kwamba kesho tunaenda kwa ajili ya kushinda mchezo. Tutafanya kile kilicho ndani ya uwezo wetu kuweza kushinda mchezo na kuwapa mchezo mzuri washabiki wataangalia mchezo kwenye TV au watakuja uwanjani.
Swali kwa Himidi?
Yes, mimi naitwa Abdulrazaki kutokea Mtawala TV Online Media. Wewe kama kiongozi HIMID Mao, umekuwa kwa muda mrefu ndani ya Azam before hujatoka kwenda Misri. Tofauti na maneno ya walimu kwenye kikosi, wewe kama kiongozi unahamasisha vipi vijana wenzako?
Kikubwa ni kufurahia wakati ambao tunao, kwa sababu tunacheza, huu ni mchezo, cha msingi ni furaha. So tunaenda kushinda, lakini twende tuka enjoy. Na mimi tukienda kuenjoy inatusaidia hata sisi kwenda kuonyesha mchezo mzuri na kupata matokeo. Kwa hiyo kikubwa ni kuambia hicho, wasiwe na pressure, tucheze tufurahie, tuweze kushinda michezo.
Swali lingine?